Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Je, umeshawahi kujiuliza kwamba naweza kuhifadhi aya tatu kila siku kwa uchache? Na je, umeshawahi kujiuliza kwamba unaweza kuhifadhi aya let's say 9 kila asubuhi na aya 9 kila jioni? Vipi? Leo nitakuwekea mbele mfumo mwepesi sana wa wewe kuweza kuhifadhi Qur'ani yako kwa wepesi sana, mfumo tunaoita 3x3, 3 kwa 3, 3 mara 3. Vipi utaweza kuhifadhi kwa kutumia mfumo huu? Mfumo huu utatumia kuhifadhi Qur'ani yako kwa kuweza kuhifadhi aya ya kwanza, alafu unairudia mara 3. Alafu unasoma aya ya pili, unairudia mara 3. Alafu unasoma aya ya kwanza na ya pili mara 3. Alafu unakwenda aya ya 3, unairudia mara 3. Alafu utasoma kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 3 mara 3. Bila kupoteza muda, twende tuone namna gani mfumo huu ulivyo. Ni mwepesi na ni mzuri sana kwa kila mtu, hata kwa mtu mzima anaweza kuanza kutumia mfumo huu kuhifadhi Qur'ani yake, na ukaona ile ndoto yako uliokuwa ukitamani kila siku unaiona kabisa unakwenda kuifikia. Ukifungua masaf ambayo tunatumia, kama nilivyowaelekeza wanafunzi wangu, tutumie ile masaf ya Qatar ambao peji zake utakuta zinafanana. Huu ni msahafu ambao mimi nakuwa natembea nao au nautumia katika kuhifadhi kwangu Qur'an. Lakini hapo katika screen utaona ni soft copy yake ambayo kwa wanafunzi wangu naweza mkawasiliana na mimi kwenye WhatsApp au mkawasiliana na sisi katika Doa, yani namba zetu zile za WhatsApp 0673 61 57 84, code number 255 ya Tanzania. So nitakupa maelekezo ya kupata hiyo, lakini hii soft copy, lakini pia kuna hata soft copy ya Kiswahili utakutana nayo hapo. Ni wepesi kabisa kwa wanafunzi wetu, hata mtu anapojifunza tarjuma ya Kiswahili ya masafu yake au utakapokuwa tukijifunza tafsiri ya Qur'an inakuwa ni wepesi. Lakini pia mimi natumia hata hizi juzu moja moja hizi kwenye kutembea nazo, ili mradi zinirahisishie katika kuhifadhi Qur'ani popote ninapokuwa. Kwa hiyo utakuta hii masafu unaona hapo ni mfumo mwepesi kabisa mzuri. Kwa leo nakomana juzu yangu hii mpaka nihakikishe nimehifadhi au nimesoma. Na hata kuhitimisha Qur'ani inatakiwa kila siku mtu usome juzu moja na mfano wake, kwa wale ambao watakuwa washafikia hatua kubwa kubwa. Kwa bila kupoteza muda, tuangalie mfumo wetu leo wa kuweza kuhifadhi Qur'ani kwa hiyo 3x3 way. Ukifungua ukurasa 533 utaona hapa chini ukurasa 533. Kwa ukiwa na hard copy yako pia ni ukurasa 533. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun. Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun. Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban.
Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun. Fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun. Yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun. Yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun. Yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun. Yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Tatu mara tatu. Sasa tusome kwa kujaribu kukumbuka. Fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun. Yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Naona inakuja. Hata ukijaribu kufumba macho utaona hizi hapa, unaona usoni mwako. Fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban. Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun. Yatufuna bainaha wa baina hamimin an. 3 by 3, aya tatu kwa tatu tunakuwa tumefanyaje? Tumekwisha hifadhi tulichokuwa tunakihitaji. Sasa utakuta kwa sura nyingine, kwa mfano kama sura hii utakuta aya ambazo fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban inajirudia. Hapa tumesoma aya tatu. Baada ya hapo aya inayofuatia utakuta fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban. Inakuwa ni mwendo wa kutembeza aya hizo, mashallah. Yaani unaona kama vile Jibril anavyomshushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na unapata ile hisia. Kwa hiyo mashallah, kama hujaanza kuhifadhi Qur'an, mfumo huu tunaufundisha kupitia katika social media pages zetu kwenye WhatsApp, moja kwa moja, mwanafunzi kwa mwanafunzi, naweza kumguide tukamhifadhisha Qur'an, lakini pia tukafanya muraja kwa wale ambao wamekwisha hifadhi Qur'an, naona, na ukaweza kuendelea kuhifadhi taratibu taratibu. You are nearly there. Taratibu unaweza kufikia ile ndoto yako. If you can't do great things, try to do small things in a great way. Huwezi kufanya mambo makubwa, hatuwezi kufanya mambo makubwa kama sahaba, lakini tunaweza kufata yale madogo madogo waliofanya sahaba kwa ufanisi mkubwa kabisa. Jazakumullahu khairan wa ba'da alkhair wa jannatul firdaus insha Allah. Kama hujaanza programu yako ya kusoma hukumu za tajwidi zote tunafundisha ndani ya siku 30 tu, na utaona jambo hilo linawezekana. Ahsantum wa jazakumullahu khair wa ba'da alkhair wa jannatul firdaus insha Allah. Unaweza kubofya katika page pale chini, kama ni kwenye YouTube utajiunga na group zetu za WhatsApp za Dhikri Only. Salamu alaikum.